Ah, umefika saa ngapi hapa?
Ah, nilifika kitambo.
Ah! Wewe una time masaa yenyewe.
Nimebariki kila mahali.
Ai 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 ai.
Hapa hapa nimebariki.
Hapa mahali nilisema. Nimedhani mimi ninakuwa wa kwanza, kumbe ni wewe. Haya, niambie ya huko nje.
Ya huko ya huko mimi nimetoka kukula watu.
Eh. Haya.
Eh, nimekula wengi sana.
Wewe umekula ngapi?
Hata saa hizi hao ndo walikuwa breakfast.
Ai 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 ai. Sisi ndo wenye wa ulimwengu unatukubali sisi wenyewe.
Nyinyi mmeua ngapi?
Ai ai ai. Mi hata si wengi, lakini nataka niue wengi ili nipate cheo.
Ah.
Eh, nikuwe mkubwa kabisa.
Unaona hata saa hizi ukiongea unafaa kuwa ushawaua.
Tunajua lazima kasi, lazima tutafute wale watoto wadogo wadogo ndo wako na damu nzuri.
Eh, eh,
Ukiwatumia unapata powers mingi sana.
eh, kabisa. Wow, unafaa kuanza kuwaita saa hizi. Hawa watoto unafaa kuanza kuwaita.
Kwanza unakumbuka wale vijana ambao walichakuliwa?
Eh,
Au vijana wamefanya kazi mzuri sana kabisa.
ah, eh,
Wametafuta vijana wadogo wadogo na watoto wadogo.
eh.
Hey, damu yao ni tamu sana, yaani ukiyakunywa, hey, unasikia umefika sasa.
Aya, aya, eh. Ah, wako wapi hata kuwakunywa? Wako wapi?
Ai, si hao kwanza, hao vijana washakunywa wamepata kazi mzuri, yaani saizi wako na powers kutuliko.
Ah,
Sasa inatakikana pia sisi tutafute watoto wadogo wadogo, tuwateke nyara, twende tutumie hiyo damu yao.
eh.
Damu yao ndo inafanya kazi vizuri sana.
Ongoje, umesema kuna nguvu kutushinda?
Saizi wako na nguvu kutushinda.
Aje sasa, aje, aje, aje.
Sasa tutafanya kazi.
Ah, ah, ah.
Ah! Ah!
Leo naenda kunywa supu ya mtu.
Haya, umepata mtu already?
Eh, huyo.
Huyo ni nani? Eh.
Usio ongoja tu nitakwambia. Ah, ah.
Damu yake itakuwa tamu sana.
Eh, tamu kabisa. Nikualike sapa.
Lakini si unajua kama ni mmoja huyo ni wako peke yako.
Mi sikulangi moja, sikulangi moja.
Hamwezi share. Kwani umepata wangapi?
Mi niko na wasita saa hizi. Wawili wako kwa sufuria.
Ni kama nitakuja kwako sasa.
Ah,
Nitakuja kwako. Sasa leo niko kwako.
ah, ah, kuja.
Eh. Na unakumbuka hiyo damu tulikuwa tumepika hiyo juzi?
Nimekaribisha. Eh,
Ulikunywa?
si ndio, si nilikunywa.
Ulikunywa?
Eh, iko tamu, iko fresh.
Iko aje?
Ah,
Nilidhani nimechakua mtu amekomaa, kumbe hako amekomaa.
eh,
Eh, kumbe hiyo damu yao ni mzuri sana, lakini mi nataka kupata powers.
eh, powers.
Nataka kupata powers nikuwe mkubwa.
Lakini unajua hiyo damu ilinipatia nguvu. Ona tu. Sasa niko na nguvu. Unajua nimefika hadi hapa mbele yako.
Lakini huwezi shinda wale vijana. Unakumbuka hawa vijana wenye Prince alikuwa amechakua?
Eh,
Au vijana saizi wako na powers kila mahali penye wanaenda. Saizi wamepea watoto karibu 10 mimba.
10.
10. Sasa wewe umepea wangapi?
Eh, mimi nimepatia 16.
Eh.
Ah, naenda kuongeza wengine. Ah,
Hao vijana nasikia wamefanya kazi mzuri, kila mahali wanawasifia kazi yao iko sawa, kwa sababu wameteka nyara watoto saizi ni 50 na walikuwa wanataka watoto 120.
ah, 50.
Saizi wameteka watu 50, wamebaki 70.
Ah,
Sasa pia sisi tung'ang'ane ili tupate hizo powers, tupate hizo nguvu zao hizo, Wasitushinde, Kwa sababu saa hizi nasikia wamepewa wasichana 10 mimba, alafu wameteka watoto 50 na wamekunywa damu za watoto sijui wangapi.
tung'ang'ane. Lazima, lazima.
Ndio maana saa hii Prince amewakubali kazi wanafanya. Saa hizi nasikia wametoka wamewatuma.
Ndio kwa maana hatutumwi.
Si unaona, ndio maana hatutumwi, kwa sababu sisi hatufanyi venye wanataka, hatutafuti watoto vizuri.
Ai. Ah.
Inafaa tutafute watoto wengi ndo tupate hizo powers, tukue sisi ndo kuweza.
Eh. Eh, sisi si kiwete, tutawashinda, si ndio?
Sasa tutawashinda kwa sababu saa hizi sasa ukitaka kukua na powers mingi, tafuta kama watoto 10 kwa siku unakunywa damu zao.
Tutawashinda. Eh.
Damu zao na wakuwa watoto wenye hawajai, yaani watoto wenye bado wako na miaka 5, miaka 3 ama miaka 6 hapo. Unaona?
Hao watoto wako na damu yao ni mzuri sana. Ukitumia hiyo damu yao, ukikunywa, hai, kila mtu atajua wewe ni uko na powers kuwaliko.
Niko na idea.
Gani hiyo?
Mimi nitakula damu za watu 20 nipate nguvu double.
Ehe. Umesema kweli. Kwa siku ukunywe damu ya watoto 20 uchemshe kila siku.
20.
Hiyo damu itakupa nguvu sana.
Alafu nakunywa.
Unajua saa hizi tutakuwa tunapishana nao. Unajua saa wamejiona wako na nguvu kutuliko, sasa hawataki tukue pamoja nao. Unaona saa hizi kila mahali hao ndo wanatumwa. Sisi hatutumwi kwa sababu hatuna nini, hatujaleta venye walikuwa wanataka. Unaona? Sasa tukifanya tukue tunatafuta watoto 20 kwa siku, watoto wachanga, tutakuwa tunapata powers. Tutakuwa sisi ndo kusema.
Ah, hiyo lazima,
Unaona? Sasa tujitume. Lazima tuteke nyara watoto.
Ama tuende kwa mochari.
Hapana. Si unajua wataki wenye already wajakufa. Wanataka wenye wanatembea bado wako hai.
Mwenye maybe amekufa tu saa hizi tunamchukua.
Hapana, huyo hawezi fanya kazi. Huyo sasa ndiye atakumalizia powers zako. Huyo already ashatumika.
Na tukichukua nini kichwa yao, kule akili.
Haifanyi kazi, wanataka watoto wenye wako fresh.
Fresh.
Watoto wenye wanaongea, damu yao inachemuka.
Oh, nimepata.
Damu yao inachemuka.
Nimepata.
Sasa ukitumia damu yao, unakuwa na powers, hakuna mtu anaweza kushinda.
Ah, leo tunaenda OC.
Hata ufanye aje.
Leo tunaenda OC.
Ndio, si wanaweza kuwa. Lakini shida wataki wenye wako wagonjwa. Wataki watoto wako wagonjwa, wanataka watoto wale wako tu hawana matatizo.
Ama tuende maternity.
Ukipata wale watoto, wacha tutafanya hivi. Si soko ni mingi. Si watoto wanakuanga kwa soko soko.
Soko.
Si tunaenda na maswiti.
Switi.
Tunanunua tu vitu. Tunapea watoto. Tukiwapatia, tunawaambia hebu tufuate. Si watoto watajua tu tunacheza mchezo. Na tunawachukua na tunapotea. Si unajua uko na powers kidogo zile za kupotea. Sasa ukiwapatia na unapotea nao.
Ah, hiyo akili yako ndo tunataka saa hizi.
Tutakuwa na powers, inafaa tujitume. Kwa sababu Sasa hiyo ndo tunataka, hiyo powers sasa ndo tunataka.
Hiyo akili yako ndo tunataka sasa.
Unaona tukiwafanya hivyo, sasa sisi hata tusitumie watoto 20 kwa siku. Tutumie damu ya watoto 30. Unaona aje? Unajua tutakuwa tumewashinda. Prince sasa amewakwamilia, yani kila kitu ni yao tu, wanawatuma tu wao. Sisi sasa hatuna maana yoyote.
Sisi ni kaki kiwete saa hizi.
Sasa inavaa tu. Kwanza mimi nataka kukua na powers mingi. Powers yenye napotea na rudi, napotea na rudi.
Hadi mimi.
Hiyo ndio mimi nataka, ndio maana nakwambia tutafute watoto 30 kila siku. Tunachemsha hiyo damu yao tukunywe. Tunapata nguvu.
Chemushe.
Tukunywe.
Kunywe tukiwa mbichi.
Kweli kabisa umesema kweli. Tunapotoa hivyo na tunaanza kukunywa.
Unaona kwanza ya roho. Ya roho kwanza iko mzuri sana.
Iko fresh kabisa. Hiyo sasa ukikunywa, unaanza kuvili kama sasa wewe ushaanza kupata powers.
Ah, hii hadi naburuka naenda hadi Mars.
Sasa unajua wataanza kututuma sisi. Na by the way, kuna hao vijana walikuanga wamekunywa damu ya mtu mwingine hapo. Wewe walikupea?
Wagani hao?
Hao vijana wenye sahi Prince anawatuma kila mahali.
Unajua mimi nilikuja, nilitest tu na kidole.
Aya.
Nilitest tu na kidole.
Walikunyima supu.
Walininyima. Lakini unajua tuwanyima.
Hawana adabu. Na venye vile wao unawapatia supu yako.
Mimi wapatianga vibaya sana.
Ndio maana nakwambia wewe nani? Wewe nani?
Ongea nani?
Wewe nani wewe?
Ama tuanze kuchinja huyu.
Huyu sasa ni nini?
Huyu.
Huyu ni mtu. Wewe unamuonaje?
Anakaa maiti. Na kweli maiti siku hizi zinatembea.
Hebu nimkuze.
Hebu jiguze.
Nanifahamu kweli?
Hamna mtu.
Ai.
Hamna mtu hapa.
Hii ni hewa. Ai. Kuna Mtu kweli?
Hakuna. Haukufaulu we nani?
Mimi. Wewe nani? Wewe nani?
Ongea.
Mimi yule kijana.
Kijana mgani?
Kijana yupi?
Mgani wewe?
Ambaye mlikuja kwa kijiji.
Kijiji
Kijiji gani? We, ongea, unasema kijiji gani hiyo?
Kijiji chetu kule mashambani.
Mashambani nini?
Tukafanya nini?
Mkawateka nyara familia yangu yote.
Na tunauliza we nani? We nani?
Mimi
Na mbona uko hapa?
nimekuja
Mbona hauonekani? Tunasikia sauti lakini hauonekani. Mbona hauonekani?
kwa sababu mimi ni Msukule.
Ndio maana unatuuliza maswali, hauna akili wewe.
Na akili zangu timamu.
Huyu ni kama inavaa tumkunywe supu.
Huyu tukate hizi miguu, si ndio? Ama tukate hii sehemu.
Mimi hata simuoni. Wewe unamuona?
Mimi nasikia tu sauti hapa.
Sauti inakujia hapa hivi.
Iko wapi? Ati msukule. Mnakulanga sukuma. Hamtuwezi nyinyi.
Unataka nini? Hey, Jesus.
Ameenda.
Hapana.
Haya. Huyo huko. Sauti imetokea huko.
Wapi?
Nasikia sauti. Nani tena?
Ni mimi Msukule. Nataka kuwaeleza vile mlikuja kwa kijiji chetu. Mkatuteka nyara, mkatuua. Mkaacha familia zetu zikiwa kwa taabu na njaa, kwa shida. Sisi kama Wasukule, mimi na Wasukule wenzangu wengine wanakuja, mtajua mjui. Tutataka revenge.
Hatushtuki.
Tushtuki.
Hata mseme nini, hakuna kitu mtafanya.
Tunakuja. Tunakuja. Tunakuja tukiwa wote. Lazima tufanye revenge. Mumaacha familia zetu, mandugu zangu wote wadogo wanahangaika. Lazima tuangamize.
Hauna chochote cha kuongea. Unaongea nini? Unaongea nini? Unatutishia. Hatushtuki hata kidogo.
Kelele tu wewe.
Macheni kimotoni, mtajua mjui.
Utajua sisi tuko kwa ulimwengu wenye kiza.
Masiku zenu zinahesabiwa.
Hatushtuki.
Kuhesabiwa nini?
Masiku zenu zinahesabiwa.
Sisi ndio kusema kwa ulimwengu huu. Hatushtuki na kitu chochote.
Sawa, lakini masiku zenu zinahesabiwa. Siku chache tu pia nyinyi mtajua mjui.
Ama tukule spirit. Tukule hii spirit.
Mbona asijitokeze na mwili yote?
Si ajitokeze.
Jitokeze. Mbona unatoa sauti peke yake?
Wewe msukuma msukule nani wewe?
Hatushtuki. Mbona hajakuja na sura? Mbona anaogopa kuleta sura yake tuione? Mbona anaogopa kuleta mwili yake hapa tumuone venye yako?
Akuje.
Mbona anakuja na sauti?
Anatujua. Anatujua.
Wewe huyu sauti yake nimemshika. Ni huyo kijana mwenye tulikunywa damu yake last month. Huyo mwenye tulisika huyo.
Oh.
Na unakumbuka wale watoto? Mandugu zake. Si hao wenye tulikunywa damu yao. We unasema nini? Hatukusikii, rudia.
Nawaambia mlikuja kwa kijiji fulani huko mashambani, mkatuteka nyara, mkatuangamiza sisi sote, mkatuzika tukiwa hai. Wakule wenzangu wanakuja
Kijiji gani?
kule mashambani.
Kijiji gani? Tumeenda vijiji mingi.
We!
Hebu sema.
Haki tunaomba utusamee. Hatujui, hatukujui lakini tunaomba utusamee. Ni nani jamani? Tuambie.
Muda wenu wa msamaha ulishakwisha.
Haki tunaomba utusamee.
Ai, na bado sina powers.
Ndio maana
Wakule wenzangu wanakuja, wakubwa kwa wadogo wanakuja.
ndio maana tulikosa powers.
Nyinyi nyote tutawaangamiza.
Haki tunaomba utusamee, tusamee tu.
Samee. Samee.
Tusamee.
Msukule.
Haki tulikosa, tusamee.
Muda wa kuomba msamaha ulishakwisha. Saa hii ni sasa muda wenu wa kupokea sasa.
Ni kijiji gani hiyo? Kijiji ni mingi. Pia anatutishia. Vijiji ni mingi, anatutishia.
Lakini sasa hatuna power, tutafanya nini?
Ndio maana tulikosa power. Tusamee jamani, tunakuomba utusamee.
Hakuna msamaha.
Tafadhali tusamee.
Muda wa kuomba msamaha umeisha.
Ongeza tu muda.
Hey. Oh.
Hey.
Ah, wanatutishia.
Wanatutishia.
Wanatutishia. Mbona hajakuja na sura yake? Kijiji gani? Vijiji ni mingi.
Ngoja, ngoja. Hatuna nguvu. Sasa hatuna power, tutafanya nini?
Sasa tutafanya nini? Ah, niko na idea. Si venye nimepanga hiyo story ya kutafuta watoto 3 kwa siku. Hiyo ndo itatupea powers.
Ndio kwa maana nakupenda boss lady.
Hatushtuki. Hatushtuki hata mseme nini, hatushtuki.
Ngoja.
Huyu amekuja ati anatushtua, anatushtua na nini?
Lakini wakitukujia saa hizi wanakuja wengi wasikule.
Lakini unajua ni sisi tulimuua na hao familia yake. Ni sisi tuliwaua. Na hiyo damu ndo unakumbuka hiyo time tulikuwa tunapaa tu juu.
Na kwanza hiyo damu.
Hiyo damu yao. Na ilikuwa fresh.
Hiyo damu ilikuwa tamu.
Lakini tunacheka. Wakitukujia saa hizi tutafanya nini? Tutafanya nini?
Hebu confirm.
Tutafanya nini sisi? Hatushtuki. Tunasema hatushtuki, lakini tukikujiwa saa hizi unajua hatuna powers yoyote ya kufanya ati tunatumia. Hatuna. Tutafanya nini? Tafuta idea bana. Tafuta idea.
Ama fanya hivi, tuhame hii kijiji.
Twende wapi? Na unajua hii kijiji ndo mzuri. Ukikunywa damu zao huku unakuwa na power. Sasa kitu tutafanya, tutafuta watoto sasa tukuje tukunywe damu zao ndio tukuwe na power.
Lakini hapo
Before wakundue kurudi tukuwe na powers. Ama unaonaje?
si ndio?
Ndo nakwambia. Hiyo ndio idea niko nayo.
Lakini tunafaa hivyo.
Usiku leo masaa moja tusilale.
Ati saa moja. Si saa moja, saa hizi.
Tusilale leo ni sherehe. Ah, hawatatuweza.
Unaona kama wanaitwa msukuma ama msukule, akitukujia tena.
Lakini unajua ni wewe ulikunywa hiyo damu. Mimi nilikunywa ya sister yake.
Ilikuwa tamu.
Ndio maana huyu kijana amekufuata kwa sababu uko hapa. Kwa sababu wewe ndio ulikunywa damu yake. Ungechanganya au kutumia akili.
Lakini yake ilikuwa tamu kushinda wengine.
Ungechanganya ndo asikutafute.
Alafu ilinipatia nguvu.
Lakini hatutashtuka. Tufanye venye nimekuambia.
Na hiyo damu
Tutafute watoto tuwatumie.
ngoja.
Nilikwambia tununue, watoto wanapenda hizi tunaitwa aje? Tamtamu. Unajua wale watoto wa miaka 5 unampatia.
Na niulize, kuna damu ingine ilibakia kwa hao watoto?
Hey.
Ingine tu kama maybe uliweka kwa sufuria ama kikombe. Naweza kunywa hiyo ni mix.
Lakini ilibaki. Kalibaki kadogo.
Kako?
Lakini kako huko. Kako huko, tungejua tungebeba.
Ama twende huko.
Ndio maana Prince alitutuma huku, mbona?
Lakini masaa zimeenda, tunafaa kwenda hunting. Unaonaje?
Inafaa tuende inafaa tuende. Tutafanyaje?
Wewe Hata mimi nisafiri kwanza, alafu nikupate mbele, si ndio?
Hey. Ah, haina shida, nitakupata.
Ah, utanipata?
Hey.
Sawa.